Ni aje, ni vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa nataka tuzungumzie sakata hili ambalo linaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na issue ya Rayvanny na HARMONIZE. Issue hii imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Issue hii imekuwa ikishika trending sana katika mitandao ya kijamii baada ya wawili hawa kuendelea kurushiana maneno. Rayvanny bana alikerwa na kitendo cha HARMONIZE kuendelea kumwambia kwamba wasanii wapunguze nyimbo za pombe. Wakati huu alikuwa ameachia ngoma yake yeye na Mac Voice ambayo inaenda kwa pombe, na Rayvanny alimjibu kama nilivyokusogezea hapo chini. Rayvanny alimjibu akamwambia ya kwamba hauna jiwe la pombe, yani hauna nyimbo ya pombe, hatuwezi kuzungumza chochote kwa sababu wewe hujawahi kutoa nyimbo ya pombe ambayo ikaenda viral. Lakini Vanny Boy bana amekuja akafunguka mambo mengi na nahisi alikerwa na kitendo hicho. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kufunguka na kusema kwamba wewe ulikuwa ni msela wangu sana sana sana, na nishakuandikia nyimbo nyingi, nyimbo kama ya Paranawe verse nzima niliandika mimi, nyimbo ya Birthday niliandika mimi kwa asilimia 60. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: ulikuwa ni mwanangu sana, ila siku uliokesha polisi hadi ukaposti Insta, lengo nifungwe miaka 30. Ukuishia hapo, ulitoa hadi machozi siku Kajala alipokubali tukae chini tuyamalize. Ulikuwa unawapigia simu hadi wanasheria ili wapeleke kesi faster faster. Oh, ehe. Toka siku hiyo nilikufuta kwenye listi ya masela wangu, nilikufuta kwenye listi ya ndugu zangu. Lakini aliendelea kuzungumza na kusema ya kwamba nikaona wewe sio mtu wa kukaa na mimi, nikakufuta kwenye listi ya marafiki zangu. Una roho mbaya kama ulikuwa hujui. Alafu hiyo video yako ya kibamia, akili yako yote ulijua ni mimi ndo nimeiposti. Sina muda wa kuhangaika na wewe mzee, sina roho kama yako. Good witness, sijawahi kudili na video yako hata siku moja. Hayo yalikuwa ni maneno ya Vanny Boy baada ya Rayvanny kuendelea kumtuhumu kuwa yeye ndo alivujisha video yake ile ya Paula zima taa, mjomba mchumari. Lakini Juma JJ Lokole naye ameingilia mchezo huu. Unajua kuna vita ya HARMONIZE na Rayvanny, alafu kuna vita ya Ibra na Mac Voice, alafu kuna vita ya Juma Lokole na Kalima Story ambao wote wanasapoti upande wao. Juma Lokole anasapoti upande wa Rayvanny, lakini Kalima Story anamsapoti HARMONIZE. Juma Lokole aliposti, alichukua aliscreenshot moja ya ujumbe ambao nimekusogezea hapo na akasema hivi: ana roho mbaya mbwa yule kabisa, kashindwa kumlipia kodi mama yake mzazi, katolewa vyombo nje huko Mtwara. Chui achana naye, usipoteze muda wako, ila Chui unachamba, kumbe umeandika nyimbo nyingi. Oh, akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za kukimbia. Oh, Chui unachamba, kumbe umeandika nyimbo nyingi sana du. Oho, hayo ilikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Lakini wadau mbalimbali wameandika komenti zao wakizungumzia issue hii, wakizungumzia kuhusiana sakata hili, na sisi tutaenda kupitia komenti kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole wamesema nini, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini na mimi nakusi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa. Kama huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: Diamond ndo mtu poa sana, hanaga muda na mtu ila nyie wengine, akaweka emoji za kuwanyoshea mikono. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: jiwe moja la HARMONIZE limejibiwa na kijiji kizima ndani ya sekunde moja. Jiwe moja la HARMONIZE limejibiwa na kijiji kizima ndani ya sekunde moja. Konde moja tu machawa 100. Oh, no malawa, bado nampenda HARMONIZE. Team Konde gonga like hapo. No malawa, HARMONIZE bado nampenda Team Konde gonga like hapo. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: mimi nampenda Rayvanny, ana moyo wa shukrani, sipendi mtu umemsaidia alafu anaondoka kwako anakusema vibaya, yaani anashindwa hata kufikiria mapungufu yako wakati wewe ndo umemweka mjini. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: nyie Mchafueni, lakini mashabiki zake hatuchomoki. Akaweka emoji za kucheka. Tushapenda yani, naona dogo anaanza kutia huruma, akaweka emoji za kucheka. Oh, Vanny Boy. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, maisha ya mama yake ni private, maisha ya mama yake ni private, tunaongelea mziki na maendeleo ya Rayvanny. HARMONIZE hamkuti HARMONIZE, posti moja tu ya Rayvanny posti moja tu ya HARMONIZE, Rayvanny kaposti posti 15. Dunia ipo kasi sana. Oh, posti moja tu ya HARMONIZE, Rayvanny kaposti posti 15. Dunia ipo kasi sana, akaweka emoji zake safi za kucheka. Lakini we shoga tulia, hehehe. Aha. Lakini huyu hapa alikuja akasema du, hehe, kimeumana jamani, hii vita mimi siwezi, mimi niko pale nasubiri mshindi atakuwa ni nani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Vipi vita hii, upo upande gani? Upo upande wa Vanny Boy? Upo upande wa Konde Boy? Upo upande wa Mjeshi? Upo upande wa Chui? Andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Vita hii bana inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja anazungumzia sakata hili, kila mmoja amekuwa akitoa mawazo yake tofauti tofauti, kisa wawili hawa, kwa wengine wakisema wapatane, wengine wakisema wapigane. Du, hey, yani mambo ni mengi sana. Hii ni Safi Online, lakini asanteni kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Chazi kwa wanangu wote ambao wanasapoti Safi Online. Moz Viva presenter wako.